Nchini Tanzania kwa sasa vyama mbalimbali vya kisiasa vimeingia kwenye ulingo wa kampeni kuweza kunadi sera zao kwa wananchi ili waweze kupata nafasi ya kuchaguliwa katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 kuanzia ngazi ya udiwani, ubunge na nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa katika jimbo la Uyole, hili ni jimbo jipya kabisa ambapo mgombea ubunge kwa jimbo hilo ni Daktari Tulia Ackson ambaye amenukuliwa akisema Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko makubwa ambayo yanaruhusu kufanyika kwa uchaguzi mkuu kama ambavyo uliombwa kufanyika kwa hizo reforms. Hapa anazungumzia mabadiliko ambayo yanaombwa na baadhi ya vyama vya siasa ambavyo vimejitoa katika uchaguzi mkuu huu kwa kuzingatia ajenda ya no reforms no election. Dkt. Tulia ameyasema hayo Septemba 4 kwenye kampeni za mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi zilizofanyika mkoani Mbeya, akieleza kuwa yeye kama spika alipokea sheria nyingi zinazohusiana na mabadiliko na bunge lilizipitisha sheria hizo. Namnukuu akisema, wako watu ambao wanasema wanataka mabadiliko. Kwa kifupi, Dkt. Samia alileta bungeni mabadiliko ya namna gani apatikane yule mkurugenzi wa uchaguzi. Daktari Samia alileta bungeni mabadiliko ya namna gani wajumbe wa tume huru ya uchaguzi wapatikane kwa kadri hawa walalamikao walivyosema. Amesema Daktari Tulia Ackson kwamba mabadiliko yamefanyika kwenye hizo reforms ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan amezifanya. Daktari Tulia amesisitiza kuwa mabadiliko, yani reforms, ni sehemu ya 4R alizozianzisha Daktari Samia na kuzisimamia. Maoni yako ni yapi? Msikilize Dr. Tulia Ackson akizungumza, kisha utatoa maoni yako.
Ya utawala bora, Mheshimiwa Rais, wewe umekuja na 4R. Katika hizo 4R nichague moja ya reform. Mheshimiwa Rais, nafahamu watu wamesema mengi sana kila mahali. Kama ni mitandaoni wamesema madam simu ni zao na bando limeshuka bei. Lakini Mheshimiwa Rais, kwenye hii R moja niliyoichagua leo kwa ajili ya muda, umefanya kazi nzuri kwa taifa hili. Sasa tuko kwenye kipindi cha uchaguzi. Mimi umenipa heshima ya kuwa spika wa bunge. Serikali yako ilileta sheria nyingi kabisa kwa ajili ya marekebisho, ili yale marekebisho yasaidie uchaguzi huu ufanyike kwa uhuru zaidi, kwa haki zaidi, kwa amani zaidi. Umeyafanya hayo Mheshimiwa Rais kwa upendo wako kwa Watanzania. Nasema hivi kwa sababu wako watu ambao wanasema wanataka mabadiliko. Kwa kifupi, Dr. Samia alileta bungeni mabadiliko ya namna gani apatikane yule mkurugenzi wa uchaguzi. Dr. Samia alileta mabadiliko bungeni namna gani wajumbe wa tume wapatikane kwa kadri hawa walalamikao walivyosema. Dr. Samia, umeifanya kazi hiyo kwa uaminifu, na sisi wana Mbeya ni sehemu ya watu tulioelewa nia yako njema kuhakikisha uchaguzi utafanyika kwa amani na utulivu, na sisi tutakuchagua siku ya tarehe 29 mwezi wa 10.
Hayo ni maneno ya mgombea ubunge wa jimbo la Uyole kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Dr. Tulia Ackson, akisema kuwa Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko makubwa ambayo yanaruhusu kufanyika kwa uchaguzi mkuu kama ambavyo iliombwa kufanyika kwenye hizi reforms ambazo zinazungumzwa na wengi. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.